Wewe umekaa hapo alafu nasubiria eti mzee Fumbua Macho akupatie mawaidha ya Kiislamu. Wewe unajua mimi ni bishop, mchungaji mimi, mwinjilisti, mhubiri wa kimataifa. Alafu unataka mimi, yani umesubiria nikupatie mawaidha ya Kiislamu. Utakuwa mjinga sana. Kwa nini? Kwa sababu lazima ufahamu. You cannot give that which you do not possess. Huwezi ukatoa kitu ambacho huna. Lazima ufahamu hiyo mapema. Ukiona watu wanatoa au wanafanya hivi, wanafanya vile, wanafanya kile, wanafanya kile, alafu kile ambacho kinafanyika unakiona hakijakaa vizuri, ni kwa sababu hata kama kile ambacho kinafanyika hakijakaa vizuri, ndicho ambacho hao watu wanacho. Huwezi ukatoa kitu ambacho huna. Kila anayetoa kitu ni kwa sababu ndicho alicho nacho. You don't give what you do not possess. You must have it first before you can give it out. Umu mnasikilizaga basi. Hakuna mtu anatoa jambo, anatoa kitu ambacho hana. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba wewe hapo mfukoni kama una shilingi 2000, alafu mimi nikakuomba 10,000, unaweza ukanipa? Wewe una 2000 tu. Alafu mimi nataka unipe 10,000. Utanipa wewe? Huwezi ukanipa 10,000 kwa sababu huna 10,000. Wewe una 2,000. Kila mtu anatoa kile alicho nacho. Ni ujinga kwa mfano kutarajia eti feni, ile feni tunajua feni inazungushaga nguo, nani inazungushaga nani upepo. Feni inazungusha upepo. Alafu nataka feni ile inyooshe nguo. Hiyo ni akili hiyo? Yaani unatarajia feni inyooshe nguo au unatarajia pasi izungushe upepo? Utakuwa na akili? Feni itatoa kile ambacho inacho na pasi itatoa kile ambacho pasi inacho. Ndio inavyoenda. Kwa hiyo viongozi wanatoa kile ambacho wako nacho. Ukiona kinachotolewa kiko hovyo, kimekaa shagala bagara, ni kwa sababu uhovyo hovyo na ushagala bagara umo ndani ya viongozi. Because you cannot give that which you do not possess. Critical thinker, gospel ambassador, mzee wa Fumbua Macho, Anko Mafanikio, engine ya submarine. Nikikusalimia toka taifa la Marekani, dunia isiyokuwa na malaria. Agaya.